Sisi kama software, yani brain power ya wizara, Watanzania wanatutegemea sana. Tanzania anaishi mjini, Tanzania anaishi vijijini, wanategemea wizara hii itakuwa na mikakati ya kuhakikisha tunakuwa na chakula cha kutosha kwa ajili ya sisi Watanzania, lakini kupitia yale mazao ya kimkakati tunaisaidia nchi yetu kukuza uchumi wa nchi. Kwa hiyo kwa upande mmoja nawapongeza sana watumishi wenzangu kwa kuaminiwa na nchi na kuwa katika wizara hii, lakini kwa upande mwingine nawapeni pole kwa sababu mlima unaotusubiri na matarajio ya Watanzania juu ya wizara hii ni makubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, chini ya uongozi wako, mimi pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri mwenzangu pamoja na Katibu Mkuu, wakuu wa idara na watumishi hawa, iwapo tutajipanga vizuri, na naamini kabisa Mheshimiwa Waziri tutaweza kusaidia ili kuweza kuwavusha Watanzania. Lakini niseme jambo moja, Mheshimiwa Waziri, mimi nishakuwa consultant, nilikuwa naendesha ma workshop. Wakati mwingine mnaweza mkawa na mambo mengi, lakini ili muweze kuwa na focus, ukachukua mambo kama 30 ukayapanga katika magrupu mawili ili kuwe na coherence kwamba picha kubwa ni ipi. Wakati watumishi wenzetu wanajitambulisha hapa, kuna idara nyingi zimetajwa, lakini kiangalia mahitaji ya wakulima wetu na namna wizara yetu inavyotakiwa kujikita katika kuleta weledi katika sekta ya kilimo nchini, mimi natizama picha kubwa mbili. Picha ya kwanza namuona mkulima kwa maana akiwa shambani, lakini picha nyingine naona soko, mkulima zao lake hili atalipeleka wapi. Kwa hiyo naona picha kubwa mbili, shamba na masoko. Katikati hapa kuna idara kama ya utawala, TEHAMA, hizo ni auxiliary departments ambazo zinasaidia zile wizara nyingine. Utakuta kuna nyingine zina fall kwenye upande wa shamba, kwa maana zipo kwa ajili ya kumsaidia mkulima aweze kuongeza tija shambani kwake. Na mimi nimekuwa nikisema wizara yetu tukiweza kujikita, mkulima kama anazalisha gunia moja kwenye eka, lakini tukaweza mkulima huyu tukampeleka kwenye gunia 3 kwa eka, tutakuwa tumewavusha Watanzania walio wengi wakulima.